Unajua mimi ni mtoto wa Uswazi. Nimekulia Uswahilini. Mazingira kama haya huwa yananipa amani sana kiukweli.
Ni mazingira mazuri. Kikubwa tu upate amani ya moyo.
Di, mimi nakupenda. Na mimi ndo mwanamke ambaye nakupenda.
Nadhani leo utakuwa umejifunza. Hivyo vituko na matambo yako unaoniletea ndani ya hii nyumba havinisaidii chochote.
Mara ya mwisho kwa mama mdogo alikaa miezi 6 kama sikosei. Yeah.
Unasema nini wewe? Miezi 6.
Aisha, mambo?
Poa, naona unaenda kazini.
Ndiyo. Baadaye basi, wacha niwahi.
Samahani sana Di. Najua jana nilikukosea. Kwa hiyo naomba sana radhi.
Usijali Aisha. Nielewa mazingira yako. Haukuwa wewe pale.
Unajua nakuheshimu sana. Nimetokea kujisikia vibaya mno. Nahofia usije ukanichukia bure.
No Aisha, kuwa na amani. Nikuchukie kwa ajili gani sasa? Yaani kuwa na amani ya moyo wako kabisa, sawa?
Okay, asante basi. Uwe na kazi njema.
Sawa. Baadaye basi. Ubaki salama. Msalimie na dada.
Sawa, ila umependeza.
Asante.
Mambo Di.
Poa Lola.
Unajua kutuvuruga wa dada.
Lola, kwa nini nasema hivyo? Usisahau wewe ni dada yangu.
Kwani mimi nimesemaje Di? Unanukia, umependeza. Sina la kuongea.
Okay, asante. Naona umewahi leo.
Oh yeah, tena bora utanisaidia wewe hii kazi. Nilikuwa naenda hapo kuprint document fulani hivi, printer ya mzee imezingua.
Usipate shida Lola. Leta nikakutolea. Wewe kaendelea na kazi.
Sawa. Ila natamani leo tujumuike pamoja nyumbani.
Lola, hilo halina shida. Ingawa baba hajanialika lakini.
Kumbuka uliniambia pale ni kwenu. Na muda wote unaweza kuja. Wasiwasi wako ni nini?
Sawa, usijali Lola. Mimi pia nimefurahi. Kwa tutakuwa pamoja leo.
Nimefurahi.
Karibu.
Asante.
Lola, mama yako ananizingua sana. Tena sana. Yeye ajui tu.
Tatizo mnamchekea baba. Ile nyumba ataitawala vibaya sana.
Unajua, lakini akiamua lake. Yaani nyumba yote naiona chungu sasa hivi.
Nyie mnamwendekeza ndo maana. Mimi hawezi kunipeleka puta hivyo.
Dokumenti zangu ziko wapi? Mbona umerudi mikono mitupu?
Yupo nazo Di, nilikutana naye chini.
Oh, ni sawa.
Naomba leo tuwe na Di baba. Kwa ajili ya Dina. Naelewa kila kitu. Hawezi kufanya chochote baba. Yule ni adui kwetu, lakini tunatakiwa kumweka karibu, taratibu.
Kama lengo lako ni hilo, sawa. Ila kuwa makini.
Lazima tujue mapema lengo lake la kuomba kazi hapa ni nini. Na hiyo kazi mimi ndio umeniambia nifanye. So ondoa shaka baba.
Nakuamini Lola.
Swala la mama pia niachie mimi. Nitatafuta namna ya kudili nalo.
Nataka aondoke tu pale. Ananinyima raha sana.
Maybe Asha anaweza kuongea na mamake na akamsikiliza.
Huyo ndo sitaki kumsikia kabisa.
Hata kidogo.
Mama. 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 We mama. Ndio nini kuniangalia hivyo?
Lola, sitaki matatizo na wewe. Sawa? Humu ndani kila mtu ashike 50 zake.
Unajitia aibu mama basi. Unamkwaza sana baba. Ujui tu.
Aibu ya nini? Eh? Yule ni mzazi mwenzangu. Nina kitu naye. Tena nimezaa naye watoto, Ash pamoja na Lodi. Haya, we mwenzangu una nini? Kama sio mtoto wa kambo tu humu ndani.
Lakini kanilea. Tofauti hapo. Mi ni mtoto. We ni mtalaka. Unamnyima uhuru Nola.
Alafu wewe, sihitaji mahubiri yako.
Yaani maisha ya Moscow unaleta huku. Ndo nini mama? Kwani hakuna vyumba ndani? Unatia aibu na kinyaa.
Naona unanitafuta la rohoni. Sihitaji kuzozana na wewe. Sawa? Eh? Nadhani akili yangu naijua vizuri sana.
Vipi bro? Mbona mapema sana leo? Kulikoni?
Leo nina mwaliko wa Dina kutoka kwa Lola.
Umezamilia kabisa? Yeye anakuletea mapenzi tu.
Dave, naelewa hayo yote, lakini nafanya haya nipate ambacho nakihitaji.
Utafaulu mzee.
Ndiyo Dave, hatua ya kwanza ambayo naifanya hapa ni kupata hati OG, alafu hayo mengine atafuata tu.
Sasa utawezaje kujicontrol rafiki yangu? Na ndo mtoto kama hivyo anakuja reski nyama yani.
Sikia Dave, weakness ya mapenzi ya Lola, hilo mimi ni tobo kwangu la kupenyea pale.
Sawa. Kila la heri rafiki yangu.
Dave, mbona kinyonge sana? Kuwa ina imani na mimi. Amini nitatoboa kwenye hilo. Sawa?
Basi poa, mimi nikuache uende. Pole sana di. Yaani unakifata kifo chako mwenyewe.
Wow. Nilijua hautakuja kiukweli.
Kwani nisije Lola? Nilikwambia hapa ni nyumbani. Kwani nikwambia nakuja, basi nakuja kweli.
Nimefurahi sana. Niko na kupikia chakula ulichoniambia.
Wow, asante sana. Hapo umenipatia. Napenda sana chapati na mandondo.
Usijali, utakula hadi utaacha.
Sawa, usijali.
Sasa weka mwenyewe kwa muda. Naenda kumalizia jikoni.
Sawa, usijali.
Sawa.
Mama,
Haya, umefunga genge saa hizi. Kwani umefunga genge saa hizi? Mimi mwenzako ninakaaga mpaka saa 3. Wewe umeshafunga?
kumekucha. Mama, nawe unapenda kulalamika au ndio uzee?
Sio kulalamika. Pale mwanangu ndio tunapopatia mbili tatu za kuendeshea maisha. He. Eh?
Vitu vyote vimeisha, kwa hiyo usiwaze.
Kumbe mwanangu una mkono wa biashara. Manake toka jana na leo mambo si haba. Jamani.
Di yuko wapi? Mbona simsikii?
Di kaniaga kaenda kwa baba yake.
Na wewe umemruhusu?
Sasa simruhusu kwa nini naye mpaka kaenda kwa baba yake? Unaanza kunichosha na wewe mwenyewe. Eh. Mimi nenda zangu kulala. Usiku mwema.
Humu ndani tutaletewa wazungu koko. Haya, we nani mwenzangu? Maana huu ukoo hakuna Mwarabu.
Shikamoo mama.
Makubwa haya jamani. Mimi mama, wakati mimi mweusi. We mwana we, hiyo mikosi gani unaonipa wewe?
Ila mimi nakufahamu. Ni mamake na Ashi.
Unatia aibu mama. Basi tu.
Aibu ya nini? Eh? Kama tumevamiwa na majini. Hebu msikie anavunukia.
Jimalize tu. Ila huyu ni D. Kaka yetu mkubwa.
Tume. Di mwanangu. Hujambo baba?
Sijambo.
Nisamee baba. Umekuwa ndio maana hata nikakusahau.
Nisamee mimi.
Usijali Lola.
Twende mezani.
Sawa.
Amekata? Sasa shida nini? Hivi kweli ni Di? Na kama Di, kwa nini anikatie simu?
Imezidi sasa.
Asante sana Lola. Chakula kitamu mno.
Hope tutalala room moja leo, mimi na wewe.
Sikia Lola, haitaleta picha nzuri. Mimi nitalala chumba cha wageni.
Nitajisikia vibaya jamani Di. Nakuomba tafadhali.
Next time please, nakuahidi. Hapa ni nyumbani. So usijali, sawa Lola? Lola, wakitukuta hapa haitoleta picha nzuri. So please nenda kalale na mimi nikalale. Ila next time nakuahidi tutalala pamoja.
Basi naomba unikumbatie.
Okay.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika, hatima haijulikani. Kashirini nyumba ya urithi, ndani yake siri na mauti, machozi yanadondoka kimya kimya, urithi huu ni laana au baraka? Kuta zimejaa sauti za jana, majivu ya ndoto zilizopotea. Nani atasimama